Umasaini Ngorongoro, Loliondo, watu kwa maelfu, kwa maelfu. Takwimu za serikali zinasema Ngorongoro peke yake watu 120,000 wanatakiwa waondoke, waondolewe kwa nguvu, wapelekwe panaitwaje, Msowera. Msowera. Sasa nyie watu wa Morogoro, kama mmesikia habari ya Msowera, serikali ilitoa pesa ya kuhamisha Wamasai, zimeliwa shilingi bilioni 35 za kuhamisha Wamasai kutoka nchi yao kuwapeleka Msowera, na waliokula wanajulikana. Mkihoji ndio nani kama mama anaunganisha ndugu na kuondoa uhasama. Uhasama wa Wamasai wa Ngorongoro na Wamasai wa Loliondo, uhasama wa wananchi wa Kiegea Morogoro, uhasama wa wananchi wa Mbopo na Mabwepande na Malolo Dar es Salaam umeondolewa lini? Wanatakiwa waondolewe kwenye maeneo yao, na Wambarali na wa maeneo mengine. Kwa kuna mambo yanafanyika ambayo tusipoyasema mawe yatasema, kama yalivyo kwenye maandiko ya Biblia. Tusipoyasema mawe yatasema. Inabidi tuyaseme. Tunadanganywa. Nchi hii mwaka huu, wananchi wa Morogoro, mwaka huu, in fact mwezi uliopita tu, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ametoa taarifa, nafikiri mnafahamu. Ukijumlisha wizi na uchafu na ubadhirifu na anaozungumzia mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwenye ripoti yake ya mwaka huu, ukijumlisha hela yote ambayo imepigwa ni zaidi ya shilingi trilioni 2 za Tanzania. Sasa nyie watu wa Morogoro, sijui kama huwa mnatazama tazama kama mimi ninavyotazama tazama pale kwenye roundabout pale, ile roundabout ya Msamvu hapo kwenye mabasi hapo, kuna bango la TRA lina picha ya mama. Lipeni kodi ili tujenge nchi pamoja. Mimi nimeliona sasa hivi. Lipeni kodi ili tujenge nchi moja, au lipeni kodi ili walaji wale. Za mwaka huu peke yake nawaambie, kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, ni zaidi ya shilingi trilioni 2. Kodi zenu hazijajenga nchi pamoja, zimekwenda kwenye matumbo ya mafisadi walioko serikalini. Nakosea? Tusipoyasema haya, mawe yatasema. Mawe yatasema. Na mimi sitaki nikahojiwe siku ya siku, ulifanya nini wakati yote haya unayaona? Nitasema nilisema. Nilisema. Tuna serikali ambayo imejaa uchafu, imejaa ufisadi, imejaa wizi, imejaa uonevu, inaonea watu wasiokuwa na nguvu, wanaibia mpaka mapolisi. Hao wanaoambia watupige wakinani wakitaka. Ikifika kwenye hela wanazipiga na za mapolisi.
Hiyo ndio nchi yetu. Wanaposema kazi iendelee, manake kazi ipi iendelee? Ufisadi wa mwaka huu ni mkubwa kuliko wa mwaka jana. Wa mwaka jana ulikuwa mkubwa kuliko wa mwaka juzi. Kila mwaka ufisadi unaozungumzwa na mkaguzi wa hesabu za serikali ni mkubwa kuliko mwaka uliofuata, na unafanywa na watu wale wale ambao wanatuambia kazi iendelee. Sisi tumepeleka mapendekezo, umesikia tuna mazungumzo, maridhiano, au sio? Maneno ni matamu kweli kweli. Neno maridhiano ni neno zuri sana. Hauna kosea mchungaji? Neno maridhiano, maridhiano manake ni mapendano. Mnaridhiana mnaopendana, hauna kosea? Mnaridhiana mliopatanishwa. Kwenye maridhiano tumepeleka mapendekezo. Sisi tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya, twende kwenye uchaguzi mkuu ujao tukiwa na katiba mpya yenye tume mpya na huru ya uchaguzi, yenye sheria mpya za uchaguzi, yenye majimbo mapya ya uchaguzi. Mfumo wetu wa uchaguzi wote ni uchafu mtupu ambao lengo lake ni kuhakikisha CCM inabaki madarakani. Hawa kina Abudi wanabaki madarakani na jamaa zao. Tumepeleka mapendekezo ya maridhiano. Tumeanza mazungumzo haya tangu mwezi wa 5 mwaka jana. Leo ni mwezi wa 5 mwaka umepita. Tumepeleka mapendekezo. Kitu gani kifanyike? Kifanyike wakati gani? Kifanywe na nani? Kifanyikeje? Ili tupate katiba mpya. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, sio ya maneno, maandishi. Leo tuna mwaka tangu tumeanza mazungumzo, mapendekezo yetu hayajajibiwa hata hili, hata hili, hata moja. Ili tuwe na katiba mpya, tunahitaji ile sheria tuliyotunga miaka 11 iliyopita, ile sheria ya mabadiliko ya katiba inahitaji kufanyiwa marekebisho. Tumepeleka mapendekezo ya marekebisho kwa maandishi, hatujaenda kupiga soga. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, ibadilishweje? Mchakato wa katiba mpya uweje ili usikwame kama ulivyokwamishwa na Kikwete mwaka 2014. Hatujapata jibu mpaka leo, ila tunasikia sikia katiba, mchakato. Hoja zetu hazijajibiwa hata moja. Halafu tunaambiwa tulieni, tulieni. Tuko kwenye maridhiano. Muda unapita. Nchi hii nzima, si Morogoro tu, Tanzania nzima haina mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa au wa kitongoji au mjumbe wa mtaa au mjumbe wa serikali ya kijiji aliyechaguliwa na wananchi hata mmoja. Kwa sababu mwaka 2019 waliengua wagombea wetu wote. Wagombea wa CCM wakapita bila kupingwa nchi nzima. Tunatawaliwa na watu ambao hata kuwapigia kura, ile tu kupiga kura waziibe, hata hiyo hatukufanya. Ili yasijirudie hayo, tunahitaji sheria mpya ya uchaguzi Wa serikali za mitaa itakayohakikisha kwamba wagombea wa vyama hawaanguliwi kama walivyoanguliwa mwaka 2019. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, kitu gani kifanyike, kifanyike lini, kifanywe na nani, kifanyikeje, hayajajibiwa mpaka leo. Kampeni wameanza, mwaka ujao ni uchaguzi wa mitaa na vijiji. Mnafikiri tutaenda kugombea kwa sheria ipi kama sio ile ya enguengua ya mwaka 2019? Na tukienda kwa sheria hiyo tutegemee nini? Tutegemee nini?